Shabani ni kijana wa miaka 27 na ni mtoto pekee wa Mwanahawa na bado alikuwa anaishi na mama yake mzazi, yani bado alikuwa akiishi nyumbani. Shabani alikuwa tofauti na vijana wenzake hapo mtaani, maana kila rafiki yake na vijana wenzake walikuwa wameshaanzisha familia zao, wameoa na wana watoto na wanaishi maisha yao. Ila kwa Shabani ilikuwa ni tofauti kabisa, maana alikuwa na dunia yake ambayo kajitengenezea mwenyewe, na alijua muda ulikuwa bado kwa upande wake, japo umri ulikuwa unaenda na kumtupa mkono. Kwake Shabani haikuwa tatizo, ila tatizo lilikuwa kwa mama yake. Mama yake alipenda kumuona Shabani akiishi kama vijana wenzake, na kilichokuwa kinamuumiza zaidi, alitamani kuitwa bibi na yeye hawe na wajukuu kama majirani wenzake. Tatizo kubwa la Shabani ambalo kila mtu alikuwa analijua hadi mama yake ni kuwa Mwamba alikuwa anapenda sana kununua malaya, yani wale wasichana ambao wanajiuza. Hii tabia mama yake alikuwa haipendi na kashapiga sana kelele kwa mwanaye, ila ndo hivyo sasa. Unadhani mama yake Shabani atafanikiwa kumweka mwanaye kwenye mstari ulionyooka na kuwa kama vijana wenzake? Huo ulikuwa ni utangulizi wa huu mzigo wa kuitwa Mama Anataka Nioe Malaya. Mzigo unaanza kwa kutuonesha Shabani akiwa sebuleni na mama yake. Mama yake analalamika kwa kumwambia Shabani, mbona unanitia aibu mwanangu hapa mtaani? Shabani anamuuliza mama yake, na kutia aibu kivipi tena? Mama yake anamwambia Shabani, hivi kweli mwanangu umekosa mwanamke wa kumuoa mpaka unaenda kununua malaya? Aliongea kwa hasira. Shabani akamuuliza mama yake, mama, hivi ni nani aliyekwambia kama mimi nimeenda kununua dada poa, yani malaya? Mtaa mzima wanajua mwanangu kuwa unaenda kununua malaya. Mwanangu, kwa nini unafanya hivyo? Mama Shabani alimuuliza. Shabani akamtoa hofu mama yake kwa kumwambia, usisikilize maneno ya watu, mimi sijaenda kununua malaya, wananisingizia tu. Bora wawe wanakusingizia kwa sababu nikigundua kweli unaenda kununua malaya sasa hivi nitakufukuza nyumbani kwangu, mama yake alimwambia kwa hasira. Shabani akamwambia, siku ukinikamata kwa ushahidi nifukuze hata usiku wa manane, ila sio kwa kufata maneno ya mitaani. Sawa mwanangu, ila unatakiwa kuona sasa ili watu waache kukuhisi vibaya, mama Shabani alisema. Shabani akamjibu, hata mimi nilikuwa nikiwaza hivyo, maana nishachoka kuzushiwa. Shabani akaendelea kwa kumwambia mama yake, tatizo sasa hivi hakuna mwanamke wa kuoa. Mama yake akamtoa hofu kwa kumwambia, usijali mwanangu kuhusu hilo, kwa sababu nina rafiki yangu ana binti ana tabia nzuri, pia ni mzuri wa sura na umbo. Mama akamwagia sifa huyo binti. Shabani alifurahi sana baada ya kusikia hivyo, maana ndo alikuwa anapenda mwanamke mwenye sifa hizo. Kisha akamwambia mama yake, mama, mabinti wa rafiki zako wote na wajua na hakuna mwenye sura nzuri hata mmoja. Sasa huyo unayemsifia katoka wapi? Aliuliza Shabani. Mama yake anamwambia, huyu ninayemsifia hujawahi kumuona, kwa sababu yeye na mama yake walikuwa wanaishi mkoani, ila kwa sasa mama yake amestaafu na wamerudi kuishi huku. Shabani alifurahi kusikia hivyo na akawa na hamu ya kumjua huyo binti, akamwambia mama yake, basi mwambie kesho aje nimuone. Sawa mwanangu, ngoja kwanza nimpigie simu mama yake. Akaokota simu na kumpigia shoga yake ambaye ni mama wa huyo binti. Alivyopiga kwa bahati nzuri akapokea yule binti yake. Mama yake Shabani akamsalimia na kumwambia ampe simu mama yake, anataka kuongea naye. Yule binti akamwambia mama yake Shabani kuwa mama yake katoka, kama kuna ujumbe amwachie yeye tu, akirudi mama yake basi atamfikishia. Mama yake Shabani anamwambia kuwa ujumbe ambao nilitaka kumpa unakuhusu wewe. Yule binti akamuuliza kwa mshangao, ni ujumbe gani huo tena? Mama Shabani: nilitaka kesho uje mwanangu akuone, maana nataka Mungu akijalia, nataka nyie wawili muoane. Sawa mama, akija nitamwambia, akiniruhusu kesho nitakuja, alijibu yule binti. Mama yake Shabani alifurahi na kumwambia sawa, karibu sana mwanangu. Asante mama. Baada ya kumaliza maongezi, mama Shabani akamwambia mwanaye kuwa tayari kashamaliza majukumu yake, huyu binti kesho atakuja, kwa hiyo jiandae kumpokea mgeni kesho, maana najua mama yake hawezi kukataa, alisema mama Shabani. Sawa mama, alijibu Shabani kwa furaha isiyo na kifani. Kesho ilipofika asubuhi na mapema, mwamba akajipigilia ili binti amkute yupo vizuri. Baada ya lisaa kimoja baadaye mgeni akafika. Mama Shabani anamtambulisha yule binti kwa mwanaye, huyu ndo binti ambaye nilikuambia jana. Shabani baada ya kusikia vile na kumwangalia yule binti anamuuliza mama yake, eti nini mama? Mama yake anamuuliza mbona umestuka? Shabani anashikwa na butwaa na kumkumbuka yule mwanamke. Hapa tunaonyeshwa kuwa Shabani aliwahi kumnunua yule mwanamke kwenye danguro, na alivyomalizana naye kipindi anamrudisha alimuuliza, msichana mrembo kama wewe umekosa nini mpaka unajiuza? Huyu binti alimjibu Shabani kuwa hajakosa kitu chochote, ila yeye ni starehe yake kulala na wanaume wengi tofauti tofauti kwa siku. Baada ya kusikia vile, Shabani akamuuliza huyu binti, Samahani, hivi tokea asubuhi mpaka sasa ushalala na wanaume wangapi? Huyu binti akamjibu Shabani, wewe naye una maswali mengi kama polisi, ebu nipe changu nipite hivi. Baada ya Shabani kukumbuka mara ya kwanza walivyokutana, akamwambia mama yake kuwa hawezi kumuoa huyu msichana. Mama yake akamuuliza, kwa nini huwezi kumuoa? Shabani akashindwa kusema kuwa ni malaya, anajiuza. Akamwambia mama yake huyu binti ana tabia mbaya. Mama yake akamuuliza tena, kwani kakufanya nini mpaka unasema ana tabia mbaya? Mama, mimi sitaki kuongea sana, ila wewe jua tu ana tabia mbaya. Shabani alikuwa anashindwa kusema kuwa huyu binti anajiuza, maana atafukuzwa na mama yake. Mwanzo kama unakumbuka, mama yake alimwambia kama akipata ushahidi kama kweli ananunua malaya atamfukuza, na mwamba alikubali hilo. Mama baada ya kuona hapati majibu ya maswali yake kwa mwanaye, ikabidi amuulize yule binti, hivi umemfanya nini mwanangu mpaka anasema una tabia mbaya? Aliuliza mama Shabani. Yule binti akamjibu mama Shabani kuwa mimi kabla sijaokoka nilikuwa najiuza. Hisi hiyo ndo sababu inayomfanya anikataya. Mama baada ya kusikia hivyo akamwangalia mwanaye na kumwambia, Shabani, kumbe kweli ulikuwa unanunua malaya, naomba uchague vitu viwili tu, kumwoa huyu binti au kuchukua kila kitu chako na usahau kama una mama kama mimi na uondoke, maana nishapata ushahidi. Hivi ungekuwa ndo wewe ungefanya je? Hebu komenti hapo chini.